BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Tunahisi tumepiga hatua katika kuishawishi jamii ya Kizanzibari juu ya ufanyaji wa mazoezi. Sasa ZABESA tumeona tuelekeze nguvu katika suala la usafi wa nchi yetu, hasa ukitilia maanani Zanzibar ni nchi ya kitalii, hivyo haturidhiki hali ya usafi uliopo nchini. Saidi Suleiman Saidi ni mwenyekiti wa ZABESA, chama cha wafanya mazoezi Zanzibar. Amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya azma yao mpya ambayo imeambatana na kuelekea maadhimisho ya siku ya usafi duniani Septemba 17 mwaka huu 2022.
Tumefanikiwa katika suala la mazoezi kiasi kikubwa, watu wanafanya mazoezi sana, lakini tumeona kuwa mazingira yote ambayo yametuzunguka katika Zanzibar yetu ikiwemo na hayo tunayofanyia mazoezi bado hayako salama. Inawezekana kuwa tunafanya mazoezi lakini bado tuna riski za kuambukizwa maradhi mengine kutokana na hali ya mazingira yalivyo.
Akizungumzia kiuchumi kwa kutumia rasilimali watu ya vikundi vyao vya Unguja na Pemba, Hamisi Mohamed Saidi, kiongozi mwingine wa ZABESA, amesema badala ya kuona taka ni uchafu, kumbe zinaweza kuwa fursa. Cha msingi ni elimu kwa Wazanzibari.
Takataka sio uchafu, bali takataka ni fursa kwa Zanzibar. Na hii tumeona kwamba mfumo ambao tunao, mfumo ambao wanajamii yetu wanautambua ni ule ukusanyaji wa taka kila kitu kwa pahali pamoja. Lakini iwapo kama tutatoa mafunzo ya kuzibagua hizi takataka kuanzia majumbani na sehemu tunayopeleka, basi kumbe tunaweza kutoa fursa kwa jamii yetu kuendeleza hata kiuchumi na kimaendeleo.
Tafiti zinaonyesha kuwa dunia inatumia taka katika matumizi mbalimbali. Kwa nini na sisi Zanzibar tusitumie mifumo hiyo?
Kutokana na pia na research ambazo tumezifanya za matembezi sehemu mbalimbali, tumegundua kwamba jamii yetu ina uelewa mdogo sana wa ukusanyaji wa taka. Kwa mfano, taka nyingi zinazopelekwa pale katika sehemu ambazo zimewekwa na manispaa, zile zinakusanywa. Lakini kuna taka nyingi ambazo jamii wanazitupa tu bila kujua umuhimu wa kuzikusanya zile taka na kuzifanyia au kuzipeleka sehemu husika.
Rehema Abdallah Mwinyi ni mweka hazina ZABESA, akawataka wanawake wa Zanzibar kuliunga mkono hili, kwani anaamini mwanamke ni mwalimu wa umma.
Na washajiisha na wanawake wenzangu wote ili swala tuliunge mkono kwa nguvu zetu zote, kwa sababu majanga mengi yanapokuja sisi wanawake ndo waathirika wakubwa. Kikija kipindupindu sisi wanawake ndo waathirika, chochote kile kinachokuja sisi wanawake ndo waathirika. Kwa hiyo niwaombe tu akina mama wenzangu wote popote pale walipo na popote utakapofikia huu ujumbe, wawe washikamane nasi ili kuungana nasi kuiweka jamii yetu na Unguja yetu kuwa safi.
Kwa vile Zanzibar imetajwa kuwa ni katika vinara 10 duniani kiutalii, tumezungumza na wadau wa utalii na afya, wao wanasemaje juu ya hili?
Utapoonesha usafi, utapokuwa usafi, kwa sababu dunia nzima utalii unatizama maeneo yaliyokuwa na mazingira mazuri. Sasa sisi tulikuwa tunauza bidhaa ambayo mbovu, lakini tunauza tu, hatuwezi kupata benefit. Tutakuwa na benefit mbovu, tutakuwa tunapata just full spoon feed. Ukitaka kutengeza bidhaa nzuri lazima iwe quality and quantity.
Naliunga mkono 100 kwa 100. Ya, lakini inatakiwa elimu kubwa sana kuelimisha watu hapa Forodhani. Sasa watu sisi wenyewe tunatakiwa tuelimike kwamba tufanye usafi tunapokula chakula, kwamba kile chakula tukichukua tuende kupeleka kwenye dustbin. Hiyo naona itakuwa njia sahihi, lakini kwamba yani hao peke yao haitasaidia. Inatakiwa yani umoja, ushirikiano.
Kwa sekta yangu ya wizara yangu ya afya, naamini madawa ambayo yalikuwa yatumike kuleta labda kama hizo chanjo ikiwa patatokea milipuko ya kolera au zile juhudi labda za dawa na vitu vingine ambavyo vilikuwa vitumike kwa kununulia yale madawa, vitakuwa vimeweza kuchukuliwa na kuweza kuziba mambo mengine, mapengo mengine.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Baadhi ya wananchi wakubwa kwa wadogo wameanza kuwa na mwamko wa kuhifadhi na kujali usafi.
Kama mimi nipo nataka kumsaidia kwa kutupia huko juu, lakini mtu ahusiki taka atupe chini, unafahamu? Na husia na toa hapa wakazi wa hapa.
Kwa si watuma watu wadogo, sababu watu wadogo wakija muda mwingine taka wanakuwa wanamwaga chini na kwa sio uzuri katika jamii na kwa kunaleta madhara fulani. Sababu sisi tunafanya kazi kusafisha, kufagia hapa, naona kama inaonekana nzuri. Na dude limewekewa ili kwa ajili ya kuhifadhi taka. Taka ikae katika mazingira yako salama.
Hafla hiyo fupi iliyofanyika ofisi za Fishermen Tour Chukwani nje kidogo ya jiji la Zanzibar imehudhuriwa na wajumbe wa ZABESA, ambapo mwenyekiti Saidi Suleiman alitumia nafasi hiyo kuunga mkono juhudi za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, pamoja na kuwakumbusha Watanzania kuwa tayari kuhesabiwa siku ya sensa itakapofika.
Na tunamuunga mkono rais. Rais anaitangaza Zanzibar zaidi kitalii. Sasa kama ni utalii basi usafi kwanza, alafu mambo mengine yatafuatia. Kwa hiyo mikakati yetu ni hiyo, lakini bado vile vile kwa sababu tuna watu wengi, tunawahamasisha wananchi wetu katika suala la sensa, washiriki vizuri ili kuona nchi yetu inapanga mipango yake vizuri kwa ajili ya wananchi wake.
Zanzibar bila takataka inawezekana.
Bila uchafu Zanzibar inawezekana.
Zanzibar bila uchafu inawezekana. Kwa pamoja dumisha usafi.
Zanzibar bila uchafu inawezekana, kila mmoja atimize wajibu wake.
Mimi napenda usafi. Zanzibar bila uchafu inawezekana. Kwa pamoja tutimize wajibu wetu.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.